Niambie teacher, naona ndo muda wako sasa.
Ah, mi, Mrs. George atakuwa amefarijika ipasavyo kabisa.
Umefurahi mwenyewe. Haya bwana, tuendelee.
Watu na ndoa zao bwana. Unajua kwa nini nafurahi?
Nakwambia.
Unajua mada ya leo na mfululizo tu wa mada za mwezi huu zitakuwa zinahusiana na masuala haya.
Aha.
Yeah.
Ya, bila shaka kabla hujatoka hapa studio utaniambia ngoma gani iwe maalum kwa ajili ya Aziza.
Yeah, kabisa. Tena afadhali umenipa muda mzuri wa kufikiria. Yaani nitafikiria, nitajaribu kuchuja ule wimbo mzuri na mtamu ndo utakuwa kwa ajili yake.
Haya bwana, twende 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 ukatuelimishe bwana kupitia Papaso.
Asante mama mzazi ambaye unaniwezesha siku hii ya leo Ijumaa nyingine. Karibu msikilizaji wa Papaso, msikilizaji wa Elimika na Papaso. Hii ni sauti tena ya Issaya Lupogo, lakini nakukumbusha tu kwamba mtazame Issaya Lupogo leo saa 4 kamili kabisa. Bado dakika ngapi mama mzazi kufika saa 4 kamili?
Dakika chache tu kama 30 hivi na kitu.
Leo itakuwa TBC1 mahojiano yalikuwa mazuri sana, lakini usisahau tena kesho asubuhi saa 5:30 asubuhi pia ni marudio. Basi leo msikilizaji wangu wa Elimika na Papaso, nimekuletea kitu kizuri sana. Na kitu hiki kitakuwa nitakiwasilisha kwako kwa vipindi takriban 4 au 5. Hili jambo la leo ni nadharia. Nadharia hii ni nadharia inayohusiana na masuala ya ndoa au mahusiano. Nazungumzia mahusiano ya wapenzi, boyfriend na girlfriend ambao ni kama wachumba. Nadharia hii inaitwa nadharia ya utofauti. Sasa nadharia ya utofauti ni kama kinga. Yaani unajua Mungu ametupa fursa nzuri sana, ametupa kama ofa ya kuweza kuishi hapa duniani, na tunaishi hapa duniani kwa muda mfupi sana, muda mfupi sana. Sasa muda ambao tunaishi hapa duniani inabidi tujitahidi kuishi kwa furaha, kwa sababu ni kipindi kifupi. Baada ya hapo ukifikisha miaka 60, miaka 70, baada ya miaka 70 unaishi kwa shida sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba muda ambao unatakiwa uishi hapa duniani ni ule muda wa ujana, ni muda mfupi. Sasa kitu ambacho nakiona, nadhani hili liko wazi kabisa kwamba watu wanasumbuliwa sana sana. Moja ya vitu ambavyo vinawasumbua watu ni mahusiano, ni mapenzi. Watu wanatendwa, watu wanaachana, wanafunga ndoa leo na kesho wanaachana, watu wanagombana kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mahusiano. Sasa mimi leo nimekuja na dawa. Dawa hii ni nzuri sana, kama sio dawa basi itakuwa kinga. Na kinga kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano, hawajaingia kwenye ndoa, lakini ni dawa, maanisha kutibu kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Hii ni nadharia. Nadharia inaitwa nadharia ya utofauti. Ni nadharia ambayo inaelezea au inaongoza misingi ya kuifuata ndani ya ndoa, ndani ya mahusiano, ndani ya uchumba. Sasa leo ni kipengele cha kwanza tu, na kipengele hiki cha kwanza ni utangulizi tu. Kama ninavyokuambia kwamba itakuwa ni mlolongo wa mada hii nitaiwasilisha kwako kwa vipindi kama vinne. Leo ni kipindi cha kwanza au kipengele cha kwanza, itakuwa ni utangulizi, lakini baadaye Ijumaa nyingine nitakuja kukueleza msingi wa kwanza wa nadharia hii, Ijumaa nyingine msingi mwingine, na mpaka tutakavyomaliza vipindi vitano au vipengele vitano. Sasa utangulizi, tunavyozungumzia nadharia ya utofauti, tunamaanisha kitu gani, na hasa tutajikita katika mahusiano au katika ndoa. Labda pengine msikilizaji wa Elimika na Papaso, nipende tu kukueleza kwamba kwa ujumla wake, japo mimi nitajikita kwenye mahusiano au ndoa, lakini kwa ujumla kabisa maisha yetu yamejengwa katika misingi ya utofauti. Kwa hiyo nadharia hii inawezekana isiwe na sio kwamba inahusiana na masuala ya mapenzi au ndoa au mahusiano tu, bali ni nadharia ambayo inaongoza maisha yetu yote na mambo yote hapa ulimwenguni au duniani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kila kitu kinachofanyika hapa duniani au kila kitu ambacho kinachakatwa hapa duniani kinachakatwa kwa utofauti. Kwa mfano ukiangalia kuzaliwa, tunazaliwa tofauti. Yaani hakuna kitu ingekuwa binadamu wote wangezaliwa siku moja na wangekufa siku moja, sijui kama maisha yangeendelea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa sababu ya kuwepo kwa utofauti ni kwa sababu yani utofauti upo ili muendelezo wa maisha uweze kutokea. Hebu fikiria kama labda pengine Mwenyezi Mungu angeiumba dunia katika namna moja. Yaani kwa mfano binadamu wote wangeumbwa siku moja, wangeishi siku moja, alafu wangekufa siku moja. Maisha yasingeendelea. Unajua kuna wakati mwingine nadhani Msininukuu vibaya, nadhani kwa hili jambo ambalo nataka kuliongea, nadhani Mwenyezi Mungu alikuwa kwenye njia panda siku anaumba huu ulimwengu au dunia. Unajua nawaza kwamba Mwenyezi Mungu sidhani kama alikuwa anapenda kwamba duniani hapo kutokea na machafuko, watu wapigane, watu wakorofishane, watu waibe, unajua? Lakini sasa Mungu alitaka kuwe na mambo mazuri tu. Lakini sasa nadhani Mungu alikuwa kwenye njia panda moja hivi. Njia panda ya kwanza, upande wa kwanza alisema kwamba kulikuwa na akitaka kuumba ulimwengu na kuyafanya maisha ya mwanadamu yasiwe na migogoro yoyote, inabidi aumbe ulimwengu, ayafanye maisha ya mwanadamu yasiwe na utofauti wowote. Unaona? Lakini sasa hasara yake sasa, japo maisha yangekuwa bila migogoro, bila kukinzana, lakini hasara yake sasa maisha yangefanyika siku moja mara moja tu. Na sasa maisha yasingekuwa na maana. Ina maana kwamba angeumba ulimwengu siku moja, watu wangeumba siku moja na wangeishi mara moja katika namna inayofanana, pasi mikwaruzano yote, kwa sababu hakuna ukinzani, hakuna hoja tofauti tofauti, lakini pia wangefariki siku moja. Kwa hiyo sasa hapo sasa wao watu wangeweza labda pengine kuishi kwa amani na vitu kama hivi, pasi kushindana, pasi kugombana. Lakini na upande mwingine labda pengine nadhani mninukuu vizuri hapa, nadhani labda pengine upande mwingine ili kukamilisha njia panda, akaona kwamba ili sasa maisha yaweze kuendelea lazima kuwe na utofauti. Ni uumbe ulimwengu pamoja na maisha ya mwanadamu yawe na utofauti, lakini sasa hasara yake lazima hao watu watakuwa na mawazo kinzani yatakayoleta migongano kwa namna moja au nyingine, ndio inaweza kutokea hivyo ugomvi na masuala mengine ambayo sio mazuri. Lakini labda pengine Mungu akamjalia mwanadamu sasa, akaona sasa ili maisha yaweze kuendelea nichague upande huu wa kuifanya dunia ichakatwe katika namna yenye utofauti, lakini akatujalia kitu kimoja, akili ya kuweza kujua jambo jema na baya. Ndo hapo sasa Mwenyezi Mungu akaangukia upande wa kuiumba dunia hii katika namna tofauti tofauti. Ndio maana leo masuala yote yako katika namna tofauti. Tunazaliwa tofauti, siku tofauti. Mimi na mama mzazi hapa tumezaliwa siku tofauti na tutafariki siku tofauti. Lakini pia mimi kwa mfano na kaka yangu ambao tumetoka tumbo moja mama mmoja, labda pengine Simon Lupogo au China Lupogo, au dada yangu labda pengine Faida Lupogo, wote sisi tumetoka baba mmoja mama mmoja, lakini ukituangalia lazima tutakuwa na utofauti. Kwanza tulizaliwa siku tofauti, lakini pia hatufanani. Yaani ni watu tofauti kabisa. Unaweza kuona kila jambo kabisa liko katika tofauti tofauti. Nchi ya Tanzania na Uganda ni tofauti, rais wa Zimbabwe ni tofauti na rais wa Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia haya maisha hapa duniani yamejengwa katika msingi wa utofauti, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoyaweka hayo mambo. Kwa hiyo nipende kueleweka kwamba katika hii sehemu ya utangulizi kwamba japo nadharia hii ya utofauti inaenda kujikita au mimi naenda kuizungumzia hasa, naenda kumakinikia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, lakini maisha yetu yamejengwa katika msingi wa utofauti. Na kwa nini labda pengine utofauti? Labda pengine nikukumbushe tu ndugu msikilizaji wa Papaso, msikilizaji wa Elimika na Papaso, kwamba utofauti umewekwa ili maisha yaweze kuendelea, ili kuwepo na muendelezo wa maisha, dunia isiishe. Yaani kwamba Lupogo atafariki kesho, maisha yataendelea, wengine watabaki duniani kuendelea na maisha. Yaani kuwe na utofauti tofauti. Kwa hiyo huo ndio ni utangulizi mzuri kabisa wa nadharia hii. Lakini sasa ninachotaka tu kukuambia kwamba ndugu msikilizaji kwamba nadharia ya utofauti inayohusu masuala ya ndoa au masuala ya mahusiano ni kitu cha msingi sana, na naomba uwe unakifuatilia. Ijumaa ijayo ufuatilie, uangalie, kwa sababu Ijumaa ijayo tutaenda sasa kuingia kwenye misingi ya nadharia yenyewe, ambapo msingi wa kwanza wa nadharia hii nitaueleza Ijumaa ijayo. Kwa hiyo naomba msikilizaji wangu wa Elimika na Papaso usiache kusikiliza, kwa sababu hii kama nilivyosema kwa wanandoa itakuwa ni tiba tosha ya mahusiano yenu, lakini pia kwa wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye mahusiano itakuwa ni kinga tosha kabisa. Nataka ni uponye huu ugonjwa au haya matatizo ambayo yana kuwepo kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Labda pengine kwa kumalizia tu, mama mzazi, Pamoja na kuwakaribisha watu wafuatilie vipengele hivi au series hii ya hii nadharia mpaka itakapoisha, pia tunapenda kukaribisha wadau mbalimbali ambao wanaona kwamba umuhimu wa kupata semina hii, kwa sababu hii ni kama semina ya masuala ya mahusiano. Popote ulipo, unaweza uka organize, mkajiorganize, mkaniita, mimi niko tayari kwa ajili ya kuja kutoa semina hii. Sipo kwa ajili ya kuingiza kipato sana, mimi nipo kwa ajili ya kubadilisha au kutibu matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo msiogope, mkiwa wengi popote, utawasiliana na baba mzazi na mama mzazi, utawasiliana na mimi, mpo wapi, mimi naweza nikaja tu ili kwa sababu hapa tutatumia vipindi 4 au 5 kwa sababu muda wenyewe ni dakika 10, si ndio? Lakini naamini ukiniita huko tunatumia masaa 2 tunaimaliza nadharia yote. Mimi naitwa Issaya Lupogo, lakini usisahau kuniangalia TBC 1 saa 4 leo au sasa hivi na kesho saa 5:30 asubuhi. Mama mzazi.
Naona unajipigia promo tu na kuangalia tu.
Mimi nimemaliza mama mzazi.
Haya basi. Ila itapendeza zaidi ukiniambia ngoma gani iwe special kwa ajili ya Aziza.
I see. Wimbo wa Jux.
Wimbo gani? Jux ana nyimbo nyingi na.
Utaniua. Unaniua au utaniua?
Aziza. Aziza utamuua mwalimu. Okay, asante sana teacher kwa kuweza kutuelimisha kupitia Papaso.